Fulani kubwa kwelikweli kwa upande wa Young Africans, fulani kubwa kwelikweli kama ambavyo unaona hapa, mtazamaji wa Ochu TV popote pale ulipo. Kwanza kabla ya kuendelea mbele, ningependa nichukue nafasi hii kukuomba wewe mtazamaji wa Ochu TV, wewe ni special sana, wewe ni wa kipekee na wewe ni mtu ambaye umebarikiwa kwelikweli kutazama video hii, lakini pia nikuombe usubscribe video hii, lakini pia uweze kucomment, kushare popote pale ulipo katika magrupu ya WhatsApp, lakini pia katika mitandao mingine ya kijamii, ili uweze kutusupport na sisi tuweze kupata nguvu ya kuendelea kupostia, ya kuendelea kukutafutia habari nzuri za kimichezo. Na unafahamu vyema namna ambavyo pengine kikosi cha Young Africans kimekuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo. Hivyo basi katika msimu huu wa NBC Premier League ikiwa inaelekea mwishoni, tungekuomba utupe support yako kwa kusubscribe Ochu TV. Tungependa tukuombe support yako kwa mara zote unapotazama video hii uweze kucomment, kushare na kulike hiki ambacho nakiona katika video nyingi ambazo tumekuwa tukipostia. Hao ni maafisa wa Young Africans. Huyu ni kiongozi mkubwa ndani ya kikosi cha Young Africans, ni makamu wa rais wa klabu ya Yanga, namzungumzia Arafat Haji akiwa na afisa habari na mawasiliano ya Young Africans Ali Shaban Kamwe, mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi iliyotukuka kweli kweli. Creative leader ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya kazi nzuri katika idara hiyo ya habari. Amekuwa akionyesha uwezo wake wa kufanya vitu vizuri na vitu vikubwa, na so far so good. Hapa anatoa salamu kwa mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi katika uwanja huu wa Lake Tanganyika Kigoma, moja kati ya viwanja ambavyo imepigwa mechi ya kiume, mechi ya kinaume, mechi ya kukata na shoka, mechi ya kuhakikisha pointi tatu muhimu zinapatikana katika mchezo huu, na ni kama mechi ambayo inaweza kuwa imeamua ubingwa wa Young Africans, matokeo ambayo kimsingi imekuwa ni very interesting, very fantastic na matokeo ambayo yametenganisha baina ya maji na mafuta. Unaona jinsi gani ambavyo Young Africans inacheza mechi zake na zinahitaji ubingwa. Mkakati wao ni mmoja tu, ni kuweza kuhakikisha.